Wa kutoka Dadaab. Na nimesema ni mpaka nikuja hapa. Asante sana. Ya pili, Gavana Malobe, tafadhali utanikubali mimi hapo ni nyumbani pia. Sasa kwa hakika roho yangu ililia sana, sababu mimi kuwa kiongozi walio wengi tena kule bunge la Garissa, wana Wiper tuko Garissa County Assembly, na niliposikia kuna hii caravan ya kuelekea kule, nimesema lazima roho yangu ililia sana, na ile ilinifanya nilie sana ni yule mtoto mdogo sana ambaye aliuawa kikatili. Hiyo iliumiza roho yangu. Mimi niko na watoto pia, sijui ni miaka 14, sio? Hiyo iliharibu roho yangu. Tafadhali poleni sana, poleni sana. Tunawaambia poleni sana, na familia ya gavana tutawaendea. Gavana ako hapa na tutahakikisha kwamba usalama tutaitimiza pamoja na gavana wenu ambaye tunamjua ni gavana mwanzilishi wa Kitui County, na wamerudi pamoja na wangu safari hii. Katikati hapo 2017 sijui ni nini ilifanyika, wote wawili walirambwa. Sijui ni bahati mbaya ama bahati mzuri, lakini kwa hakika tumekujia hii usalama ndio muhimu sana. Sisi kule Dadaab tunapakana karibu na Somalia huko, tunajua usalama ni kitu muhimu sana. Hivi majuzi kulikuwa na vurumai hapa, lakini hiyo yote hatutaki kuongea leo. Tunataka kuongea mwanzo huyo mtoto mdogo na wale watu wa saba ambayo wameuawa kikatili, na hatukubaliani na yeyote aliyefanya hiyo kitendo, sababu huyo ni mhalifu kwa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya halaiki ya Wakenya wote. Asanteni sana na Mungu awabariki kwa kusikiliza mimi.
Thank you very much. Hii sehemu ya Nguni